Kampuni ya Adidas imewazuia mashabiki wa soka wasinunue jezi ya timu ya taifa ya Ujerumani iliyoboreshwa ya namba 44 baada ya vyombo vya habari kutoa malalamiko kuhusu kufanana kwake na ishara iliyotumiwa na vikosi vya SS vya Nazi wakati wa vita vikuu vya pili vya dunia. Vikosi vya SS vilikuwa vinahusika zaidi na uhalifu dhidi ya ubinadamu vilivyotekelezwa na Wanazi. Jezi hizo zilizotolewa hivi karibuni pia zimesababisha utata mkubwa kwa kutumia rangi ya pink kama rangi ya ugenini. Swala la ishara liliibuliwa awali na mwanahistoria Michael Koenig ambaye alisema muundo wa jezi hizo ulikuwa wa mashaka sana. Ishara ya SS iliundwa mwaka 1929 kwa matumizi ya vikosi vya Nazi. Wanachama wa SS walikuwa wanajumuisha mawakala wa Gestapo hadi walinzi wa kambi za mateso. Majukumu ya SS yalijumuisha utawala wa kambi za kifo ambapo mamilioni ya Wayahudi na wengine walikufa enzi za Adolf Hitler. Msemaji wa Adidas Oliver Bruggen alikanusha kwamba kufanana kwa jezi na alama za Nazi kulikuwa kwa makusudi. Sisi kama kampuni tunajitolea kupinga chuki dhidi ya raia wa kigeni, chuki dhidi ya Wayahudi, vurugu na chuki kwa kila aina, alisema. Adidas iliambia BBC kuwa shirikisho la soka la Ujerumani DFB na washirika wake kuwa wao ndio walikuwa wameunda namba hizo kwenye jezi. Katika chapisho lake kwenye mtandao wa X, Twitter zamani, DFB ilisema muundo wa jezi uliwasilishwa kwa UEFA kwa ajili ya ukaguzi wakati wa mchakato wa kubuni na kwamba hakuna mojawapo ya pande zilizohusika iliona mfanano na ishara za Nazi. Iliongeza kuwa muundo mbadala wa nambari 4 utafanyiwa kazi. Adidas imezalisha jezi za Ujerumani tangu miaka 1950. Nikuulize bwana SnS, unadhani kweli sababu yao ina mashiko kwamba hawakuona hii 4 na hizi 44 zinafanana na namba ya SS ambayo ilikuwa ni ishara ya Nazi? Mbona naona kama wamedanganya? Niambie katika sehemu ya comment.